Nasaha24 TV.
Zama zinakimbia, umri unakatika, nafasi ya kuishi duniani sio kubwa kiasi hicho tunavyofikiria. Dumu kwa yale uliokuwa ukiyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Athabatu, kudumu juu ya yale uliokuwa ukiyafanya ndani ya Ramadhani. Ni mengi kuhesabu, hatuwezi, lakini dumu nayo. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Suratul Ahzab aya ya kwanza kabisa, ya ayuha nabii, ewe nabii, ittaqillah. Ibn Kathir na Shaukani wanatafsiri aya hii, Mtume anaambia ittaqillah, yeye ni khairu khalqillah, ni mbora kuliko viumbe wote, ni mcha Mungu kuliko watu wote. Bado aya inashuka, anaambiwa Mtume, ya ayuha nabiyu, ewe nabii, ittaqillah. Ibn Kathir anasema dum ala dhalika, kwa sababu haujui pumzi yako ya mwisho itaondoka ukiwa na hali gani, ni nje ya uchamungu au ndani ya uchamungu. Ya ayuha nabiyu, ewe nabii, ittaqillah, mche Allah, dumu katika hilo, dumu katika hilo. Maneno haya anaambiwa khairu khalqillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amri hii imeelekezwa kwake, lakini maana yake ni kwamba inaelekezwa kwa kila ambaye anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumtaja mmoja mmoja hatuwezi, lakini yeyote anayemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa maneno hayo kwamba ittaqillah, dumu katika hilo. Usimche Allah Ramadhani tu, Ramadhani imeondoka unaendelea na mambo yako, hasha wa kalla. Maelekezo ya Allah hayaishii ndani ya Ramadhani tu. Allah anasema kwa wale waumini waliomwamini Allah, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna wala tamutunna. Kwa watu wa lugha ya Kiarabu wanajua wala tamutunna, an-nun at-tawkid ath-thaqila, na kwa hakika si vinginevyo usife ila umekufa katika imani. Inakuwaje unaabudu Ramadhani, Ramadhani ikiondoka huabudu? Unajuaje pumzi yako ya mwisho inakukuta siku ya Jumamosi adhuhuri, alfajiri hukuitekelezea ibada, adhuhuri imekupita, laasiri imekupita, saa 12 jua linazama, yatika malakul maut, anagonga mlango yule malakul maut ambaye habakishi wala hamtembelei mtu, kwamba ajita zairan am qabidha, unakuja kumtembelea au kuichukua roho. Malakul maut haulizwi, anakuja aliyakuwa hujatekeleza ibada. Famadha taqulu li rabbil izza, wakati huo utasemaje kwa Mola wako? Sio wewe ulikuwa mwezi wa Ramadhani unasimama usiku kucha, sio wewe Ramadhani ulikuwa unafunga siku zote, sio wewe Ramadhani ulikuwa unatoa sadaka na kufuturisha, haijapita siku ila ulifuturisha, sio wewe ulikuwa unafuturisha Qur'an juzuu 3 4 5. Leo inakuwaje Ramadhani inaondoka, swala 4 5 6 zimekupita na malakul maut ameshafika kwenye tilqwa. Kalla idha balaghati taraqiya wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq. Wapi madaktari muda huo wakurudishie roho ili uweze kutekeleza hayo. Ahibati fillah, haya tunaambizana tukiwa juu ya mgongo wa ardhi. Ukishafichwa uvunguni, nafasi hamna ya kuambizana haya. Athabatu, athabatu, athabat. Dumu katika yale uliyoyachuma ndani ya mwezi wa Ramadhani. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Enyi waja wa Allah, idha kana shahru Ramadhan qad dhahaba, ikiwa Ramadhani imeondoka, fal ibadatu baqiya, ibada zote zinaendelea kubaki.
Ramadhani ilikuwa ni chuo cha kuimarisha misuli, misuli ya akili, misuli ya roho, misuli ya tumbo, misuli ya miguu, misuli ya macho, misuli ya mdomo. Ramadhani iliimarisha macho, yalipata misuli kwa kutokutazama ya haramu, mdomo ulipata msuli kwa kutokula vya haramu, mikono ilipata misuli kwa kutokushika na kupokea vya haramu, miguu ilipata misuli kwa kusimama salatu tarawehe wa tahajjud ilisimama na mtu hakujali miguu yake inavimba au la. Tumbo lilipata misuli mchana kutwa, hajala wala hajanywa. Hakadha macho yalipata misuli, saa ingine na kesha kusoma kitabu Allah. Misuli ilipatikana ndani ya Ramadhani. Misuli ile tuiendeleze nje ya Ramadhani. Ikiwa uliweza kutotazama vya haramu mchana wa Ramadhani, macho yashakuwa na misuli, vipi sasa watazama vilivyokuwa vya haramu? Ramadhani imeondoka hata siku 10 bado. Ikiwa uliweza tumbo lako kutokula vya halali mchana wa Ramadhani, vipi leo siku 10 hazijaisha umeshaanza kula na kunywa vya haramu? Ni wangapi katika Waislamu walifunga, waliacha kula vya halali, waliacha kunywa vya haramu, vya halali? Leo baada ya siku 2 3 Ramadhani imeisha, tumbo limejaa mbege, tumbo limejaa taska, tumbo limejaa wai, tumbo limejaa gongo. Hakadha ndio malipo ya kumlipa Allah, ndio shukurani ya kumshukuru Allah, ndio tunamwambia Allah asante sana, Ramadhani imeondoka, sisi tunarudi kwenye vilabu vyetu vya pombe, tutakunywa mpaka tujinyee. Hii ndio shukurani. Allah hawezi kuyavumilia haya, na tunamwomba Allah, sisi tunaokuja Ijumaa na wale ambao wanasikia maneno haya kupitia mukabiratu saut, malengo ya Allah ilikuwa sio kuacha wali mchana wa Ramadhani alafu uende ukale nguruwe nje ya Ramadhani. Malengo ya Allah ilikuwa sio haya, ni kumkosea adabu na heshima Allah, lakini Allah ana subira. Si umepangiwa maisha yako miaka 67, inasubiriwa 67 ikigonga, hutokuwa na wakili wa kukutetea, hutokuwa na daktari wa kukuongezea muda, hutokuwa na muhami anasubiri. Saa hizi tuna miaka 40, 45, nguvu unazo, unapiga mieleka, ghasia chungu mzima, maasi yote yako, saa hizi nguvu unayo, lakini kule kwenye ubao kumeshaandikwa miaka yako 67 na inasubiriwa hiyo miaka. Ahibati fillah, ndugu zangu, tumuogope Allah na tusifanye maasi kiasi hicho. Allah anaghadhibika, na mara nyingine haleti adhabu kwa wewe moja moja, analeta adhabu kwa wote. Sasa analeta nakama kwa wote, analeta mitihani kwa wote, analeta kila kitu kwa wote, kwa sababu ni watu wachache tuliwaachia, wamefanya maasi na watu wakawapigia makofi. Good life. Haya ndio maisha yanayotakiwa. No. Lazima tuambizane, tuelekezane. Tuko kwenye gari moja, tumepanda meli moja, iko katikati ya bahari, wenzetu wanatoboa. Tusibaki kuangalia kwamba anatoboa kwenye siti yake tu pale, hii ni siti yake, kwani akitoboa kuna shida gani? Bwana, maji yakiingia tunazama wote, tuwanusuru wale, tujinusuru na sisi. Tuwanusuru wale wanaotoboa, tujinusuru na sisi ambao tuko ndani ya jahazi. Haya ni maneno yametajwa na watu wema waliotangulia. Imefika zama tulizonazo sasa, unamuona kabisa mtu anatoboa jahazi, alafu sema ni yeye, uhuru wa kibinadamu, ana uhuru, haitakiwa asumbuliwe, haitakiwa abughudhiwe, haitakiwa aambiwe chochote. Bwana, ikitoboka maji yataingia, yakiingia hatadhurika peke yake, na sisi tulionyamaza, sisi tupaze sauti zetu tuseme hapana, Watu wanatoboa jahazi hili la dunia kwa kufanya maasi waziwazi, mchana jua limewaka na wametoka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata siku 6 hazijaisha za Shawwal, watu wametaamak kwenye maasi. Hili halivumiliki kwa Allah, na sisi tutaendelea kupaza sauti hizi ili zipenye kwenye masikio, ziende mpaka kwenye nyoyo. Falaalla Allah, huenda Allah akamuongoa amtakaye kuongoka na atamwacha pote anayetaka kumwacha. Ndugu zangu katika imani, maneno ni mengi ya kuyazungumza, lakini ikiwa Ramadhani imeondoka, basi ujue swala zipo. Iko wapi ile misikiti iliyokuwa ikijaa swala za jamaa dhuhuri, alasiri mpaka alfajiri, msikiti unajaa? Wako wapi wale watu? Wapi? Wako wapi wale watu? Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu wale wanaodumisha sala kwa kusema alladhina hum ala salatihim daimun, wale ambao katika sala zao wanazidumisha.
Kwa majina naitwa Ridwan Majid Muhammad. Hakika hutuba imekuwa nzuri na mawaidha yamekuwa mazuri zaidi, lakini nafikiri ni nasaha kwa Waislamu ni baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuisha. Imamu au mtoa hutuba amejaribu kutukumbusha umuhimu wa kuondoka Ramadhani na yale mafunzo ambayo tumeyapata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba tunatakiwa tuyafanyie kazi hata katika kipindi cha miezi mingine ambayo tunaendelea nayo nje na mwezi wa Ramadhani. Kwa maana si kuondoka kwa Ramadhani basi zimeondoka amali njema ambazo tulikuwa tukizifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hususan utoaji wa swadaka, swala, na amehimiza sana yule ambaye atakuwa ametumia mwezi wa Ramadhani kwa kufanya ibada na baada ya Ramadhani akakimbia ibada, basi naamini huyo atakuwa amefanya shirki.
Khatibu ametukumbusha yale tuliokuwa tumeyafanya katika mwezi wa Ramadhani kwamba tuendelee nayo, tusiache, tusiache, na amesisitiza sana kuitekeleza hii sita Shawwali, na kusisitiza kwamba wale ambao walikuwa wameiacha wametekeleza mfungo wa mwezi wa Ramadhani, na kwamba wamepotea katika hii miezi ya kawaida, warudi katika maisha yale ya ibada. Maana.
Siku ya Ijumaa nimekuja pia kujumuika na Waislamu wenzangu kwa sababu ya kupata ibada, lakini katibu wetu wa msikiti ametuasaa sana juu ya baada ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa sisi ndugu Waislamu, kufanya mema sio tu wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni wakati wote wa kipindi chote tunatakiwa tufanye mambo mema, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mwaka unatokea ndani ya mwezi mmoja, tena kipindi kimoja ndani ya mwaka huo. Lakini mambo mema na matendo mema yanayoweza kumpendeza Mwenyezi Mungu, thawabu zake ziko kila siku. Kwa hiyo ni wito aila yangu ndugu Waislamu wote na Watanzania kwa ujumla, tuendelee kutenda mambo yaliyo mema, tuendelee kuwashika mkono yatima, tuendelee kuwasaidia wajane.